Vijana wa kiume katika kaunti ya Marsabit wametakiwa kukumbatia mikopo ya bei nafuu inayotolewa kupitia hazina ya fedha kwa vijana nchini maarufu kama Youth Fund. Kwa mujibu wa mratibu wa hazina hiyo katika kaunti ya Marsabit, Nasibo Fugicha Duba, ni kuwa idadi ya vijana wa kiume haswa katika eneo bunge la Saku wanaochukua mikopo hiyo ni ya chini mno ikilinganishwa na ile ya vijana wa kike.
Kundi ambayo wameweza kufaidika na hii programu yetu ni women. Concerning on the uptake of the fund, the male gender huwa kidogo, sijui ni kama wanaogopa fund ama hatujui the issue behind, particularly in Saku County ni ladies huwa mostly wana benefit sana. Then generally uptake kidogo Saku sub county iko chini, majority of the youth wenye wana benefit they are from Moyale sub county. So nahimiza mavijana from Saku sub county, tafadhali mkuje kwa ofisi yetu, tuko free and our services are youth friendly.
Akizungumza na Shajara ya Radio Jangwani, Nasibo amewataka vijana hao kubadili dhamira yao kuhusiana na mikopo kutoka kwa hazina hiyo na badala yake kuitumia kuanzisha miradi itakayowaendeleza kimaisha.
Vijana wa kiume sijajua the reason behind wao bado wanaogopa kuchukua hizi funds, but I guess ni ile maybe girl child ako na more responsibility than a boy child, lakini bado na encourage a boy child, tafadhali muform into groups, mfungie account so that you can get these opportunities. Hii ni opportunities ambayo ni rare na iko karibu sana na sisi because tuko kwa ground pia, kama vijana anasema kwa ground level. Hii pesa unaweza chukua hata kama mtu binafsi, kuje kwa ofisi yetu, then I will be able to guide you on the suitable product that suit you.
Vile vile ametoa wito kwa vijana na ambao tayari wamepokea mikopo hiyo kulipa ili fedha hizo ziweze kusaidia wengine na pia ili waweze kupokea mikopo zaidi kutoka kwa hazina hiyo.
You need to know as a youth in Marsabit County, this fund is a revolving fund. Revolving fund meaning tunaku support na finances. After hiyo, you need to repay it back because the same same amount ile umechukua ndio the other person pia anategemea. So ni muhimu uchukue, ujipange nayo kibiashara. After that, you're going to repay it back.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.